Okay, so unakuta mtu anakwambia kitu ambacho kwa mara ya kwanza anavyokwambia unakuwa ukielewi, akiingia akilini, haukubaliani nacho, lakini yule mtu anaendelea kusisitiza kadri ambavyo siku zinazidi kwenda mbele, mpaka inafika wakati unakubali kufanya kile kitu ambacho mara ya kwanza ulikipinga. So kukubaliana na kitu ambacho mara ya kwanza ulipinga, kwa Kiingereza tunasema ume give in. So ku give in ni kukubali kufanya kitu au kukubali wazo, idea ambayo kwa mara ya kwanza ulipinga. Kwa mfano, a friend of mine invited me to the party last week, the party that I actually didn't want to go, but she kept insisting every single day, and I finally went to the party that I didn't want to go in the first place. So I just gave in and went to the party. So to give in manake ni kukata tamaa, kushindwa na hatimaye kuungana na wazo ambalo mara ya kwanza ulikuwa unalipinga. Ni kitu gani ambacho unadhani uli give in au unakaribia ku give in uko mbeleni? Niambia chini kwenye comment section, mimi nitapitia kusahisha grammar and stick around for more coming up lessons. Mtumba.